Bwana, taarifa za ndani nilizopenyezewa muda huu kutoka katika shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF zinaeleza ya kwamba wamesikitishwa na kile ambacho kilitokea katika mchezo wa kombe la shirikisho ambao ulifanyika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo Simba walipata faida kwa ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya CS Sfaxien ya Tunisia. Simba walipata mabao yao kupitia kwa Kibu Denis, lakini goli la mwisho lilizua utata, vurugu zikaanza kuibuka uwanjani, lakini pia mwamuzi ambaye alichezesha mchezo huo kwa upande wake aliweza kuumizwa na kupigwa na baadhi ya watu wa timu pinzani, nazungumzia Sfaxien ya Tunisia, lakini pia hata mashabiki wa Sfaxien ya Tunisia nao waliweza kupata majeraha katika mchezo huo, kama taarifa ambazo zilieleza ya kwamba kuna shabiki mmoja wa timu ya Sfaxien ameumizwa, na taarifa hiyo ilitolewa na jeshi la polisi siku ya jana baada ya mchezo ule kumalizika. Sasa shirikisho la mpira miguu barani Afrika CAF inaeleza ya kwamba kutokana na vurugu hizo ambazo zilitokea katika mchezo huo, basi Simba Sports Club wanaweza kufungiwa. Yaani taarifa zinasema ya kwamba kutokana na hayo yote ambayo yametokea katika mchezo huo, lakini zote ambazo zimetokea na taarifa za marefari waamuzi zikikamilika na Simba ikionekana ya kwamba imefanya makosa au imekiuka, mashabiki wake wamekiuka au hawakuwa na ulinzi thabiti katika mchezo huo, basi kuna taarifa ambazo zitakuja za kustua kwa klabu ya Simba. Aidha michezo iliyosalia ya Simba Sports Club kuto kuingiza shabiki hata mmoja, ama timu ya Simba kupigwa faini kubwa mno kwa sababu ya kushindwa kuweka ulinzi kwa mwamuzi ambaye alichezesha mchezo huo, lakini pia hata kuweka ulinzi wa kutosha kwa mashabiki ambao walikuwepo katika uwanja huo. Kama unavyojua ya kwamba tukio kubwa ambalo lilitokea katika mchezo huo ni mashabiki kung'oa viti katika dimba la Benjamin William Mkapa na kutupia mashabiki wa timu pinzani. Mashabiki waling'oa viti, zaidi ya viti 200 vinaelezwa viling'olewa katika mchezo huo, kama ambavyo jeshi la polisi lilithibitisha siku ya jana ile ile baada ya mchezo kumalizika. Lakini viti hivyo viling'olewa vikarushiwa watu na mashabiki wa timu pinzani ambao ni wageni, nazungumzia CS Sfaxien ya Tunisia. Sasa ni moja kati ya kosa ambalo pengine kama ambavyo inaelezwa kwamba uchunguzi unafanyika, kama ikibainika ya kwamba Simba wamehusika kwa aina moja ama nyingine uvurugaji wa amani katika mchezo ule, basi kuna bani zito litakuja. Na taarifa ya ndani ambayo nimepewa ni kwamba tayari CAF wameshakaa kikao na taarifa muda wowote kuanzia sasa hivi tunaweza kuja kusikia habari nzito ya kumhusu Simba. Pengine mashabiki wa Simba watakuwa watu wa kujilaumu, kwa sababu sidhani kama kwa mpira wa sasa hivi shabiki wa mpira unaweza ukafanya kitu ambacho kilifanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Yaani sidhani kama mtu eti unang'oa viti uwanja ambao umetengenezwa kwa fedha nyingi za serikali, uwanja ambao umegharimu fedha nyingi kweli kweli, unaharibu miundombinu ya uwanja eti kisa tu umpige shabiki wa timu nyingine au mtu ambaye amekuuzi. Na ikiwa sijaona sababu yoyote, yani ukiangalia hata kwa wengi ambao wameona ni kwamba hivi kuna sababu gani? Kwa sababu ukiangalia taarifa ya jeshi la polisi wamesema ya kwamba Sfaxien ndio walianzisha vurugu. Sawa, wao kweli ndio wameanzisha vurugu. Sasa wao wameanzisha, wewe ina maana gani ung'oe kiti ili umtupie yule ambaye ameanzisha vurugu? Hivi hasara anaipata nani? Hasara unaipata wewe, kwa sababu wewe ndio una uwanja huo unaotumia kila siku, alafu unauharibu. Kwa hiyo hii inaweza ikaenda kutengeneza kitu kizito sana kwa mashabiki wa Simba kupigwa bani kuutumia uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu uwanja huo kwa sasa hivi uko kwenye marekebisho makubwa kwelikweli. Kwa hiyo serikali wametoa fedha nyingi kuhakikisha ya kwamba wanaofanyia ukarabati uwanja huo. Kwa hiyo kuna bani linaweza ikapigwa kwa mashabiki wa Simba ambazo mechi za timu yao itakuwa ikicheza hapo zichezwe bila mashabiki, kwa sababu washabiki wao wanaonekana hawana nidhamu, hawana ustahimilivu, Hawana ile tuseme kwamba utambuzi, kwa sababu huwezi kutia hasara nchi yako kisa umpige mtu wa nchi nyingine. Ila kutoka pale anaenda kwenye viwanja vyao, viti safi anakaa. Wewe utakalia wapi? Utakalia cement na kati viti umeshang'oa. Hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kimestua wengi sana, lakini kubwa zaidi ni shirikisho la mpira miguu barani Afrika CAF ya kwamba muda wote kuanzia sasa hivi watakuja na taarifa kuhusiana na yale ambayo wamepewa na makamisa wa mchezo ule, kwamba makamisa wameandika nini. Kama makamisa wameandika kwamba mashabiki wa Simba waliowapiga mashabiki wa timu nyingine, basi hapo kinachofuatia ni kufungiwa mashabiki wa Simba. Hata kama wameanzisha vurugu wengine, lakini wewe inakuwaje ung'oe kiti cha uwanja wako umrushie shabiki ambaye yeye ni mgeni? Kwa hiyo hapo lungu haliepukiki. Yaani ni dhahiri ya kwamba Simba mashabiki wao wamekosea, na hii sio mara ya kwanza. Ukumbuke mashabiki wa Simba kwenye upande huo sio mara ya kwanza katika uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo kuna namna ambavyo mashabiki waache ushamba, kwa sababu unaweza ukasema kwamba ule ni ushamba. Huwezi kuona kwenye nchi ambazo zimeendelea katika soka eti shabiki anaharibu miundombinu ya uwanja wake ambao anautumia. Huwezi kuona chambali hivyo pia. Yaani kwenye maisha ya sasa hivi ya football huwezi kuona vita ya aina hiyo. Simba wamekosea, lakini hata CS Sfaxien wamekosea. Huu ndio unaosema mpira wa Afrika bado upo gizani. Kwa hiyo wote wamekosea. Hata ukiangalia Sfaxien baada ya kufungwa goli la pili, unaweza kuona pia wachezaji, benchi la ufundi pamoja na baadhi ya mashabiki walivyoruka kwenda kumfuata refa na kumpiga refa. Na hiyo nao pia inaweza ikawa kwenda kuja kuwa bani kubwa hata kwa upande wao pia. Lakini tofauti ya Simba na wageni Sfaxien ni kwamba wale hawakuwa katika uwanja wao, kwa hiyo wale hawawezi kupigwa bani ya mashabiki wao kutokuingia katika michezo inayofuatia kwa sababu walikuwa ugenini. Sasa Simba ambao wako nyumbani, wao ndo wanaweza wakapigwa hilo bani kwa sababu wao walikuwa nyumbani kabisa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Moja kati ya michezo ambayo ilikuwa migumu na pressure kubwa, na nadhani pia pressure ya mchezo wenyewe pia ndio imesababisha hayo yote, kwa sababu ukizingatia kwamba Sfaxien walikuwa hawajashinda mchezo wowote mpaka mchezo wa tatu ambao wanacheza na Simba. Kwa hiyo na wao pia walikuwa wanataka wapate japo alama moja. Ndio maana unaweza kuona dakika 90 zote asilimia kubwa walikuwa wana kawaida ya kupoteza muda, kujiangusha mara hivi. Lakini pia kwa Simba nao walikuwa wanautaka mchezo, lakini kuna makosa mengi madogo madogo ambayo yalikuwa yanaonekana hasa hasa sehemu ya mbele. Simba bado inahitaji sana sana watu wa kueleweka au wa kuaminika, yani bado haijawini katika sehemu ya mbele, finishing, watu wa kufunga. Unaona Charles Ahoua anavyokosa magoli, Leonel Ateba anavyokosa magoli, unajiuliza hii inakuwaje ndani ya Simba Sports Club. Kibu D amefanya jambo kubwa sana siku ya jana. Nadhani ya kwamba wale ambao walikuwa wanamsema Kibu Denis, mambo sio shwari sasa hivi. Ya sasa wale wa Simba sasa hivi watakuwa wanasema da bana, tusamee mzee Kibu D, Kibu Denga tusamee mzee. Hasa kubwa ndio hilo, shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kuipiga nyundo Simba Sports Club kutokana na yale ambayo yalitokea katika uwanja wake wa nyumbani, vurugu ambazo zimeonekana takriban Afrika nzima wameshuhudia mechi ile, lakini pia wameona kilichotokea, na hii inaweza isije ikawa kwa CAF peke yake, hata kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania nao pia wanaweza wakaipiga bani Simba Sports Club, hasa mashabiki. Yani hii inaweza isiwe kwa Afrika tu, hata kwa TFF nao wanaweza wakatoa tamko la kuipiga bani Simba kwa sababu ya tukio la kung'oa viti. Unajua, unachukulia kawaida eh? Yaani unapoharibu miundombinu, kwanza kuna bani la CAF, unaweza wakapiga bani lake hapo lakini linakuja la TFF, lakini pia serikali wakisema ya kwamba uwanja wetu sasa hamfai kuutumia uwanja huu kwa sababu mna uharibu. Haya, kwa Simba wataenda kutumia uwanja gani kimataifa mwingine? Zanzibar unatengenezwa uwanja unategemewa ni huo wa Benjamin William Mkapa. Vingine vilivyobakia katika nchi yetu bado havina vigezo. Sasa mtaenda wapi?
Kama serikali wanasema bwana, uwanja sasa ufungwe kwa sababu sisi tunatengeneza, nyie mnauharibu. Mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako hapo kwa hicho ambacho kinaendelea sasa hivi baada ya Simba kufanya yao. Acha komenti yako tuweze kwenda sawa, lakini usisite kubonyeza maandishi yaliyoandikwa neno subscribe. Asante.